Kwa hiyo kitu cha kwanza tutadili sana na upande wa chart, jinsi gani ya kuseti chart. Kama unavyojua kwamba chart ndio kila kitu, na kwenye upande wa chart ndo analysis zako unazifanya hapo. Oh. Subiri ni log out hii. Okay. Quit. Okay. Nadhani kuna wapo ambao ni wageni na kuna wapo ambao ni wanaelewa at least kidogo jinsi gani ya kuitumia MetaTrader 4. Lakini ningejaribu kupita haraka haraka kwenye jinsi ya kuitumia MetaTrader 4. Alafu ndo tutakuja kwenye kipande cha jinsi gani chart zetu tunaweza kuziangalia. Na hapa napo analyze nitaonyesha jinsi gani kuna charts ambazo ninaziangalia. Naweza nikasema uwezi ukasema kwamba una trade labda kila currency au kila pair. Kuna pair ambazo unakuta umeona zimekaa vizuri kutokana na strategy mwenyewe ambayo unaitumia. Huwezi tu ukajump ukaangalia chart yoyote au ukaangalia pair yoyote ukaanza kuitumia kutrade. Kwa hivyo basi kuna pair ambazo utaziangalia ambazo personally mimi mwenyewe naziangalia, nasubiri ikitokea tu kitu ambacho nasubiri kitokee, basi nitaingia sokoni. Kwa hicho kitu nitashare na nyinyi hapa. Okay. Hii ndio MetaTrader 4 yako kama unavyoweza kuiona. Sasa kwenye MetaTrader 4, kama kuna mtu atakuwa na swali ajaribu kutype kwenye oh wait. Okay. Kwa hiyo anayejoin naomba unmute hapo. Okay, unmute mwenyewe. Yeah. Okay, tuendelee. Kwa hiyo tutapitisha haraka haraka jinsi gani ya kunanili MetaTrader 4 kuitumia. Baadaye tutaangalia nadhani pair kama tatu tu ambazo tunaweza tukasema okay tunadili nazo labda hii wiki inayofuata, au ambazo mimi personally naziangalia kwamba nasubiri kitu kikitokea basi naingia moja kwa moja sokoni. Kama kuna mtu unakuta ana swali aulize kwenye nanili, kwenye chat. Kwa pembeni hapo kuna sehemu ya chat na nitayapitia baadaye hayo maswali nitananili, lakini sasa hivi tungeangalia kwanza hicho kipande hapo. Kwa hiyo jinsi ya kuitumia MetaTrader 4 yako, hii ndio MetaTrader 4. Kwa ambaye haja install au kwa, ila na imani kwamba mpaka unafanya forex lazima utakuwa unajua kitu kwamba MetaTrader 4 na kitakuwepo aidha kwenye simu yako au itakuwepo kwenye PC yako, ama kama ni computer desktop unatumia basi itakuwepo. Kwa hiyo kisha fungua kwa mfano MetaTrader 4 yako hii, hizi kwa pembeni ndio codes kwamba ndio nasema labda ni kibao cha huyu broker ambaye mimi natumia Traders Way. Japo kila mmoja ana broker wake na kuna selections za hizo broker kwa ambao kidogo nishawahi kuwafundisha wanaelewa jinsi gani ya kuchagua brokers wazuri. Kwa hiyo basi kwa kuwa hichi hapa ndio kibao chako, ukifungua sometimes usikikute. Kwa hiyo kuna hii icon hapa juu kwenye kasa yangu ndio market watch yenyewe, kwamba unaweza ukazipata hapa. Kama unaona nikiclick zinatokea, niki uncheck zinaondoka. Kwa hiyo hii ndio market watch yako na chati zote utakuwa unazitoa hapa. Kwa hiyo basi ukitaka kupata currency yoyote ile Za huyu broker ambaye amini pair yoyote ile ambayo huyu broker anazitoa utazikuta hapo. Ukikuta kwamba hakuna hapa hiyo pair, basi ujue kwamba huyo broker haitoi amini support kwamba kutrade currency fulani. Kwa hiyo inabidi kwanza ucheki hata kwenye demo kwamba currency unayotaka kutrade, kuna wengine anataka kutrade gold afu unakuta huyo broker hana. Basi utakuwa unazipata kwa hapa upande wa kushoto. Kitu kingine ni kwamba humu ndani ndio inakuwa imetokea hii chart yako, kwamba nikifungua huku, kwa mfano hii ni ya Australian dollar CAD. Kwa mfano labda nataka hii Euro USD, nikisema okay Euro USD na right click, naenda kwamba chart window, itatokea chart ya hiyo pair ambayo ninaitaka. Close. Nikitaka yoyote, kwa mfano USD JPY chart window, unakuta inatokea hivi. Sasa ikitokea hivi kuna namna huwezi ukaisoma tu hivi mami, inakuta yani itakuchanganya. Kwa hiyo inabidi uiset. Kwa hiyo kwenye kuiset hapa naweza nikasema kwamba uiweke namna ambayo wewe mwenyewe unaweza ukasema okay, nikiangalia chart kuna kitu fulani hivi naelewa. Kwa hiyo kwenye kuset humu ndani una right click popote pale, anywhere, hapa hapa, popote pale. Kwa hiyo uki right click hapo unaenda chini kabisa kwenye properties. Ukishuka kwenye properties inakuletea hii window, hichi window kidogo ambacho ndio kinakuonyesha kwamba ni nini unataka kuset. Kuna background hapa juu, kuna foreground. Background ndio hii unayoiona humu ndani ni nyeusi, mimi napenda kuiacha hivyo hivyo. Foreground ni hizi za huku pembeni, hizi price ambazo zimeonyeshwa pamoja na hapa chini inaonyesha tarehe pamoja na masaa. Kwa napenda kuacha pia nyeupe hivi hivi. Ikija bar up ni zile bar ambazo zitanionyesha kwamba price ikiwa inapanda inaonyesha kwamba rangi ipi ya bar, au kama ni ya natumia candle basi inaonyesha rangi ipi ya candle. Kwa hiyo napenda kuweka green, bar down napenda kuweka red. Bar down ni zile zinazo price ikiwa na drop inaonyeshe kwa bar za aina gani. Bull candle ni sawa na bar up. Nikiwa natumia chart ya bar ndio nitakavyo set hivi, na nikiwa natumia candle basi nita set hivi bull candle, bear candle zile za kushuka nitaweka red, naweka okay. Kwa hiyo chart yangu unakuta iko hivi. Baada ya hapo pia sitaki kuona hii humu ndani hii mistari. Kwa hiyo na right click popote, naenda kwenye grid. Natoa hizi grid, chart yangu inakuwa ipo plain namna hii. Okay. Kwa hiyo chart yangu ikiwa iko plain namna hii, basi mimi nitakachokifanya na zoom in. Nikizoom in nakuta imeniletea chart ya bar. Kwa hiyo chart ya bar mimi siwezi kuisoma labda. Nasema okay, nyepesi ya kusoma ni ipi? Hapa juu kuna options za kuchagua. Kuna hii ya bar, kuna chart ya line na pia kuna chart ya candlestick. Hii ndio nyepesi kusoma na wengi ndio tulioizoea kuisoma. Kwa hivyo basi hii ndio chart yangu kwamba hapa nimemaliza kuiweka namna ambayo naweza kuisoma. Kinachobaki hapo sasa ni jinsi gani naanza kuisoma hii chart. Kwenye kusoma chart hapo sasa ndio unakuta kila mtu unakuta na namna yake ya kuisoma chart, kwamba mimi nikiangalia kwenye hii chart ninaona kitu gani, au nikiangalia kwenye hii chart naelewa nini, au nichukue action ipi. Kwa hiyo ndio utakuta mtu amechora malaini humo ndani, utakuta mtu labda amechora ameweka indicators mbalimbali. Hizo zote ni za kumuonyesha kwamba nini kinaweza kutokea. Lakini binafsi mimi huwa situmii indicator. Najua kuzitumia zaidi ya indicator labda hata 50, lakini sipendi kutumia indicator kwenye wakati na trade. Lakini sio kwamba siwezi kuzitumia au sijui jinsi gani zinatumika, na naelewa, lakini ni kwamba strategy ninayoitumia sasa hivi na ambayo naweza nikasema winning rate yake ni kubwa, haihitaji mimi kutumia indicator yoyote. Indicator ambayo naweza nikasema naitumia ni moja tu ambayo ni RSI, Relative Strength Index, na yenyewe itakuwa yenyewe huwa naitumia tu kunionyesha kwamba momentum iweze imepungua au imeongezeka, na ambayo naweza nika identify vitu vinaitwa divergence. Kwa Hiyo hiyo ndio indicator pekee ambayo naitumia. Kwa hiyo basi hapa unakuwa umeiandaa chart yako kwa kuanza kuisoma. Sasa siwezi nikaingia in detail kusema kwamba unasomaje labda kama ni chart, kwa sababu inahitaji ni vitu vingi, lakini nitaonyesha in short kwamba kitu cha kwanza kwamba unapofungua labda kama chart yako hii, kitu cha kwanza kabisa cha kuanza kusoma kwenye chart yako usome trend. Yaani usipojua kwamba trend ni ipi, basi hapo tayari unakuwa hiyo trade usha lose kabla hata hujaiplace, usha lose. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata uwe ni trader wa aina gani, kwamba unaelewa kiasi gani, lakini ukienda kinyume na trend umesha lose. Kwa hivyo basi trend ndio kitu cha kwanza cha kuangalia, na katika trend kuna hizo aina tatu za trend. Nadhani kuna wengi nimeshawaelekeza aina hizo tatu za trend. Kuna uptrend, kuna downtrend pamoja na sideways. Market inakuwa ina trade sideways. Ninaposema sideways inamaanisha kwamba inakuwa inaenda namna hii. Oh, nikuonyeshe labda mfano. Mfano kama kipande hiki, kata hapa mpaka hapa. Hapa market ilikuwa itrend popote, japokuwa ilikuwa ina move, lakini ilikuwa inaenda sideways. Hii ndio naweza nikasema kwamba ndo sideways trend, kwamba market ina trend sideways. Lakini ukiangalia kwenye nanili nyingine, kwa mfano currently price sehemu ambapo ilipo hii ni clear bila hata kuangalia chochote kwamba bana hii ni uptrend. Kwa hiyo kama ni uptrend basi wewe utabase moja kwa moja kwenye kubuy, na kama ni downtrend moja kwa, yani sio kwamba utabase kwenye kubuy, uangalie opportunity ya kubuy. Opportunity ya kubuy. Sasa opportunity ya kubuy ndio tunaanza kuangalia entry point. Entry point uipatie wapi? Sawa, opportunity ya kubuy unaweza kuwa nifahamu labda yani unaweza kubuy kutokana na trend kwamba trend ni bullish au ni uptrend, lakini sio popote pa kuingilia. Mfano labda umeingia labda kubuy somewhere hapa, ni uptrend sawa, ungekuja kupata profit huku, lakini kwa nini ubuy hapa na usibuy hapa, uchukue hii wave yote? Kwa hivyo ndio vitu vya kuangalia na tutaenda kuangalia labda leo, labda mimi naangaliaje, au katika hizo pair ambazo nimeziandaa mimi naziangaliaje. Anyway, kuna kitu ambacho sijawaambia, inaweza ikatokea hii Zoom meeting ikawa imekata automatic kwa sababu ni dakika 40 tu anatoa kwa hii ambayo haijalipiwa bado. Nadhani starting from maybe 2 weeks nitakuwa nishailipia. Kwa sasa hivi inayotumia ni bado haijalipiwa. Kwa hiyo inaweza ikakata, ikikata login back utakuta ipo active. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeambiwa kwamba meeting ime end, lakini unakuta meeting bado haija end. Una login tena unakuta mnaendelea. Sasa mimi huwa situmii sana MetaTrader 4 kwenye kufanya labda analysis. Huwa situmii sana MetaTrader 4. Kuna platforms ambazo ni nyingi, na kila mabroker huwa na wengine huwa na platform zao tofauti na MetaTrader 4, japokuwa MetaTrader 4 unakuta ndio platform ambayo iko more popular. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana wanaitumia. Kwa hiyo basi mimi nitaenda kuonyesha ambayo ninaitumia mimi binafsi, na sio kwamba nataka ni kutransform uache kutumia MetaTrader 4. Naitumia sawa MetaTrader 4, lakini kuna ile kitu kwamba unaweza kuwa unatumia, lakini kuna kitu ambacho ndio favorite yako ya kutumia. Kwa hiyo huwa naenda kwenye nanili ya kawaida. Oh, naenda kwenye browser ya kawaida, alafu naenda kutafuta kitu kinaitwa Trading View, tradingview.com upande wa charts. Hii ndio kitu ambacho huwa natumia kwenye kufanya analysis, Trading View. Kwa hiyo Trading View mimi naonaga kwangu iko more flexible kwamba naweza nikafanya vitu vingi au naweza nikaanalyze vizuri zaidi kuliko labda nikiwa na ina tool nyingi za kuanalyze, na pia hata nikifanya analysis zangu kuna features nyingine ambazo nazipata ukiachia mbali tu kwamba yani ambazo hazipatikani kwenye MetaTrader 4. Mfano kwenye hii Trading View Naweza nikaseti maybe point zangu ambazo kwamba price ikifika inipe alert, na hiyo alert okay, naona nimetumia bado dakika 10 itakuwa imeisha. Kwa hiyo na hiyo alert ambayo nakuwa natumiwa, ninatumiwa kwa njia, naweza nikaset kwa njia ya email au nikaset kwa njia ya simu, kwamba ikifika tu price eneo fulani au kwa condition au kwa nimeweka labda kama natumia ni RSI, kama watu wanaotumia moving average, kama kuna mtu anatumia yani indicator yoyote ile, kwamba unakuwa na command kwamba bana ikifika point fulani basi mimi nipe alert kwa njia. Anyway, hapa hiyo naipata hapa kushoto kwenye hii kisaa cha alert. Kwa hiyo nikienda alert, kwa mfano sasa hivi labda na alert ya GBP JPY, inamaanisha kwamba kuna kitu nakisubiri kwamba GBP JPY hii less than inaonyesha kwamba bana kama ni price kama ni price, kwa sababu nimeweka hapa value, lakini ningeweka kitu ambacho kinaonekana kwenye chart ni hii RSI. Kwa hiyo ndio maana nikija hapa kwenye selection nakuta RSI, lakini ungekuwa umeweka indicator yako yoyote ungeweza kuichagua hapa, alafu na command ifanyeje hiyo indicator yako, unaona. Kwa hiyo ifanyeje, unakuwa unachagua. Mimi nimechagua kwamba kama GBP JPY value yake, which means price yake ikiwa less than, kwamba ikiwa chini ya 40 basi nipe alert. Na hiyo alert nipate kwa njia gani? Nipate nitumie email. Kwa hiyo nitapokea email na always email yangu ipo active. Kwa hiyo nitapokea email kwamba condition hii imekuwa fulfilled. Kwa hiyo popote pale ninapokuwa unaweza ukashangaa tu naingia kwenye simu na press trade, kwa sababu najua nimeshafanya analysis na najua nilikuwa nasubiri nini kitokee. Kwa hiyo huku napata features nyingi ukishinda nanili nyingine kutumia hiyo nanili ya kawaida. Kwa hiyo basi ningeenda moja kwa moja nikaangalia pair ambayo naiangalia basically hii wiki, Australian dollar USD. Australian dollar USD. Okay. Ukiwa unafanya analysis zako lazima kwanza nimesema uangalie trend. Baada ya kuangalia trend na pia unatakiwa uchague time frame ambayo unaenda kufanyia analysis. Kwa mfano mimi analysis zangu nyingi nafanyia kwenye time frame za dakika, I mean daily. Oh. Okay. Analysis zote nazifanyia kwenye chati ya ni kuanzia 1 hour na kuendelea mpaka chati ya daily. Kwa hiyo basi nikienda naanzia chati yangu ya daily ambayo ndio naenda kufanya analysis, naangalia ni nini ambacho kipo. Nikiangalia chati yangu ya daily naona kabisa hii ni ipo kwenye downtrend. Nitoe hii kasa. Ipo kwenye downtrend. Kwa kama ipo kwenye downtrend natakiwa ni focus kwenye kusell. Na mimi ni mtumiaji mzuri sana wa trend line, mtumiaji mzuri sana wa support na resistance, na ndio vitu ambavyo vinaweza yani ndio vitu ambavyo vinanisababisha ni win kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo basi kama ninajua kabisa ni downtrend, nitaanza kuchora trend line zangu. Lazima nijenge picha fulani hivi ambayo ni nyepesi ya mimi kusoma zile chart. Kwa hivyo basi nikija nitachora line zangu. Hii ni trend line. Na trend line unapochora ama support unapoichora na resistance, angalia uconnect kuanzia pointi mbili na kuendelea. Mfano mimi hii niliochora hapa, unaweza ukasema labda natumia vigezo gani kuchora, na connect pointi mbili ama zaidi. Na pointi mbili ninaposema namaanisha una connect zone mbili. Price sio exactly kwamba bana price inatakiwa iwe eneo hili, lakini ni zone fulani. Na ndio maana unaweza kukuta mtu labda ana lose trade kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba anakuwa nadhani kwamba price huwa ni exact kwamba itakuwa kwenye point fulani. Anashindwa kujua kwamba price huwa ni zone fulani. Unapofanya analysis unafanya analysis kwenye zone fulani kwamba hii zone naweza nikabuy kwenye hii zone au naweza nikasell kwenye hii zone, lakini sio ile specific kwamba naweza nitabuy kwenye hii au nitasell kwenye hii. Na hicho ndo kitu ambacho wengi kinawaangusha. Unaweza kukuta labda anataka kusell lakini anashindwa kujua kwamba ile sell yake au anakuwa ameplace sell lakini anaona price bado inapanda, kwa anaanza kuhofia labda nimeenda against.
Kumbe unakuta price bado inacheza kwenye ile ile zone. Kwa mimi nikichora hivi, mute all.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kuna mtu na mute na anajiunmute. Okay. Okay. Naona wote ambao wananyoosha mkono snake bite, nita nanili nitakupa nafasi, utauliza, utaongea unachotaka kuongea, ila naomba nimalizie hizi chat alafu baadaye itakuwa sasa kwenye maswali na majibu. Lakini leo nitaka kuonyesha kwamba ni kitu gani hata mimi mwenyewe nakiangalia hii wiki au nakisubiri wiki, kwa hiyo ni share na nyinyi hapo, na nadhani itakuwa ni mwendelezo wa kila wiki. Leo ni kwa wale ambao kidogo wanaelewa forex, kwa hiyo hata nikisema hata nafanya hizi analysis kuna kitu fulani wananielewa. Kwa wale ambao hawajui kabisa sasa ndo kutakuwa na session yenu, au wanaweza wakaja pale maeneo ya Morocco tukananili. Zipo pale training ambazo bado zinaendelea, nadhani hii wiki pia tutakuwa tunaendelea. Kwa hiyo basi nadhani nimewambia ukiona imekata ulog tena back in, login, kutakuwa na nadhani imebaki hapa kama dakika 4 itakuwa imefika hizo huo muda dakika 40. Meeting itaonyeshwa kwamba ime end, lakini log back in utakuta iko inaendelea. Kwa hiyo basi hapo jamani, mjimute, mjimute, mjimute. Okay. Okay. Kuna watu na mute alafu wana sio wanatoa, sio wanachezea. Okay. Anyway, nikichora kama ni trend line yangu hivi, always kama ni downtrend unachora trend line yako juu ili ikija ku break kwenda kwenye uptrend unakuwa unaelewa kabisa kwamba bana sasa hivi tumebadilisha uelekeo. Lakini unaweza ukachora mstari mwingine wa kusupport ambao utakuwa unakusaidia, japo sio kwamba unatakiwa ubase sana, wewe unatakiwa ubase sana na huu mstari wako wa trend line. Huu ndio unaokuonyesha kwamba ni downtrend, lakini unaweza ukachora mstari mwingine ambao utakuwa unakusaidia kwa namna ambayo nitakuja kuelekeza kwamba huu wa chini utakuwa unakusaidia na kitu gani. Okay. Mtu amute. Hey. Anaye nanili hapo amute. Yeah. Kwa hiyo nikichora trend line zangu namna hii inamaanisha mimi najua kabisa kwamba uelekeo wa price ni downtrend, na najua kabisa ni pointi zipi naweza nikaenda kununua, pointi zipi naweza nikaenda kununua. Kama unavyoweza kuona line zangu nilivyochora ziko very clear kwamba hapa kilichokuwa kinatokea kwamba kwenye in any downtrend lazima kuwe na vitu kama hivi, kuwe na high, kuwe na low, kuwe na high, kuwe na low, kuwe na high, kuwe na low, kuwe na high, kuwe na low. Kwa nadhani mpaka hapo mnajua ni kitu gani nasubiri. Kitu ambacho nakisubiri hapa ni kitu cha namna hii. Hii move ndio inayosubiriwa hapo, and then kunakuwa na kitu kama hichi hapa. Kwa hicho ndo kitu ambacho kinasubiriwa hapo mpaka sasa hivi. Kwa mnaweza mkaona labda kwenye hii pair nasubiri kitu gani. Sasa siwezi kwenye hii pair hapa hapa inavyo dance hivi, probability kubwa ni ya kushoot. Lazima ishoot kwanza, either kama ukisema ina break iendelee, lakini usije hata siku moja ukapredict kwamba trend ndio imeishia hapa. No, wewe follow, fuata trend ninachokisema, usipredict kwamba trend ndio inakuwa imeishia hapa. Kwa hiyo basi Baada ya kunanili hivi natafuta entry point yangu, najua kabisa hapa ninachotakiwa kukiangalia niangalie kubuy aidha katika hii wave ndogo. Mnaweza kuona ni wave ndogo, ni jinsi gani nitaingia sokoni kubuy. Kwa hiyo basi mimi hapa nitakachokuwa nakiangalia sasa hivi, niingie katika point ipi? Siwezi nikabuy hapa wakati market bado imeconsolidate. Na sehemu yoyote kabla price haija reverse lazima kuwe na consolidation. Yaani lazima price stuck sehemu fulani alafu ndio ianze kuchukua movement. Sasa kwa mfano kama hapa siwezi nikasema okay naingia kubuy na kuwa hiyo ni high risk trade naweza nikasema, kwa sababu inaweza kaendelea kuconsolidate huku ina drop chini kama ambacho kitu kama pair ya GBP USD nadhani nakifanya. Kwa hiyo unategemea kabisa itashoot juu, lakini inaweza kaendelea consolidate ina drop chini. Sasa ninachokisubiri nafanya kitu kingine kwamba move unayoisubiri ni move hii hapa. Pips hizi 100 mimi siwezi nikasema nakamata pips zote, lakini nitakuwa na pips zangu katika wakati yenyewe inaelekea kufill hili gap hapa, mimi nitakuwa nishapata pips zangu hapa ndani na nimeshatoka. Kwa hiyo kitu nitakachokuja ukifanya, nitafanya kitu cha namna hii. Okay. Wanaonyesha ambacho nitafanya. Nakuja naweka anyway, ngoja nifanye hivi. Nichore horizontal line. Kitu cha namna hii. Wote mnaweza mkaona hapo ni jinsi gani kitu ambacho nasubiri. Nasubiri candle ije i-close juu ya hii line yangu. Ngoja ni zoom. I-close juu ya hii line yangu, ambapo hapa naona kwamba price ina struggle kuvuka haya maeneo. I-close above. Iki-close tu above, na nasubiri candle ambayo ni kubwa. I mean, ambayo ni Shaven. Kuna aina ya candle inaitwa Shaven. Candle ya namna hii, candle ya namna hii, candle ya namna hii. Nasubiri i close above. Iki close above hapa, after that candle mimi naingia kubuy. Kuna chance asilimia labda 90 na kama na mbili na point kwamba after hiyo candle ime close hapo, price itaendelea kushoot juu for some pips. Always mimi nakamata pips 10 ambazo huwa ni very easy, naweza nikasema nikisubiri. Kwa patient ndio kitu cha muhimu. Mtu mwingine anaweza kataka akamate hivi vimove hapa, lakini unaweza ukashangaa mara imepanda imedrop, imepanda imedrop, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya hapo. Subiri movement ianze. Unaona, subiri movement. Hizi movement unaweza kaangalia kitu kama labda huku nyuma, toka huku nyuma price inavyo drop inakuwa inafanya nini. Kwa kama umechora trend yako hivi, price wakati inapanda wewe subiri, subiri, ikiwa inapanda wewe subiri hizi movement. Subiri hizi movement za kudrop, kwa sababu unajua ni downtrend. Subiri movement ya kudrop. Hapa ninasema kwa wale wanaofanya scalping hichi kipisi kwamba candle ile, this is daily chart, candle ile ya siku ikija ki close hapa, yani bila hata kufikiria hata mawazo mara mbili, wewe place trade baada ile candle kuwa ime close above. I guarantee you kwamba hizo pips 10 lazima uzipate, lakini simaanishi kwamba ndo utumie ile lot size, wanasema lot size ya mbwa, lot size kubwa zaidi. Kwa hiyo lakini naweza nikasema ni asilimia kama 90 na mimi nasubiri hiyo kitu na nita update kama iki close, kama mimi ndo nimewahi kuona. Anyway, hapa hapa tu naweza nikasema okay, naenda kuweka condition yangu sasa, alert ambayo itanishtua. Nasoma hii price ni ngapi? Nasoma hii price ambapo hapa nataka ni kwenye 75, 75 90, somewhere there. Naenda kwenye alert yangu inaniletea, naenda ku add, inaniletea Australian, nataka nini kitokee? Nataka price iwe less than no, iwe greater than. Naweka value yangu 75, 75 90.
The Bluetooth device is
Naweka create. Ngoja ni mute huyu.
out input mode.
Okay. Okay. Kwa hivyo basi nakuwa naweka na create alarm yangu. Nikicreate, ngoja ni cancel hii.
kwamba nataka value iwe 95 90, iwe greater than. Kwa hiyo nikicreate hii alarm yangu inakuwa imeniletea kitu cha namna hiyo. Huu mstari wangu hapa juu, huu ndio condition yangu niliyoiweka kwamba nataka price inipe alert ikifika. Kwa hiyo ikifika hapa price juu above this line, mimi itanipa alert, na nikijua tu kwamba iko above this, nakuja tu kuangalia siku hiyo kama imeclose. Kwa hiyo sihitaji kwamba kila siku niwe naangalia hizi chart, sihitaji kila siku niwe nafuatilia kwamba kuangalia chart imefikia wapi. Unaona? Kwa hiyo nasubiri tu alert yangu itakaponiambia, basi mimi nitananili moja kwa moja nitaingia sokoni. Kwa hiyo hii ni moja ya pair ambayo naisubiri, na hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kunanili kufanya analysis zako, lakini movement kubwa ambayo unaisubiri ni hii hapa ya down, kwa sababu price ikifika hapa, subiri movement kama hizi. Ikianzisha movement kama hizi, unajua kabisa ni nini kinakuja kuendelea, kwamba ni nini, yani chances zinakuwa ni kubwa zaidi za kuwin. Subiri movement kama hizi, movement kama hizi. Always ikifika tu kwenye hii trend, kama isipo break kuendelea na kuanza uptrend, na utajuaje kwamba hii ime break, imeanza na uptrend? Itakuwa imeharibu huu mlolongo mzima. Itakuwa imeharibu huu mlolongo mzima, up down up down up down up down up. Sasa ikishoot hii high ikawa kubwa kushinda hii hapa, unajua kabisa tunaanza uptrend, lakini huwezi ukaingia moja kwa moja, subiri pullback, alafu baadaye hicho kitu ninachokiongelea naongelea kitu kama hiki. Ngoja niwaonyeshe kwa mfano. Kwa mfano hii price ikashoot moja kwa moja labda mpaka hapa. Hii high itakavyokuwa itakuwa kubwa kushinda hii, lakini hii inaonyesha kwamba tayari trend inaelekea kuchange, lakini confirmation kubwa unakuja kuisubiri pale ambapo sasa hii price itaanza kudrop, kwa sababu inaweza ikadrop mpaka huku ikaendelea na downtrend, lakini ikidrop isifikie hii price hapa chini, hii bottom, ujue kabisa hapo kinachokuja kufata ni kwamba hii price tunaendelea na uptrend. Kwa hiyo price huwa ikifikaga always kwenye ile eneo, hautakiwi tu kuchukua decision kwamba tunaendelea kwenda chini, utaumia au utaunguza account. Kwa hiyo subiri movement, subiri movement zianze kuinitiate, alafu unaingia sokoni. It is very easy. Tatizo ni kwamba uvumilivu tu mtu unamshinda. Akiona labda mimi nasubiri siku hata kadhaa, au mtu anakuwa anafanya trade kwa sababu anataka kila siku a make profit, kwamba bana ameweka target zake za kila siku kwamba mimi nataka nipate faida ya kila siku labda dola kadhaa. Kila mtu ana target zake, labda dola 10, labda dola 4, dola ngapi, dola 100. Hizo target za hivyo mimi huwa siweki, na hata ambao wanawafundisha wanawaambia target zangu mimi ambazo wanaweka ni target za setup. Hamna target nzuri kama za setup. Unaweza ukapata target nzuri ya setup ukapata faida ambao yule aliyokuwa anasubiri faida za kila siku akawa yani, kwa sababu ukisubiri faida za kila siku leo utawini, kesho utawini, kesho kutwa utawini, lakini ikija kifika labda Ijumaa umeluzi chote ulichokuwa umewini, kwa sababu ulikuwa na target za kila siku kupata, alafu ndio hivyo tena hujapata. Kwa hiyo basi naposema kwamba target za setup ni kama hizi, yani inategemea kwamba target yangu ya setup kwamba hii setup ikikaa vizuri ikanipa confirmation, basi naingia sokoni. Hiyo ndo target yangu. Siwezi nikaingia sokoni just to make money kwamba kwa sababu nahitaji labda hela fulani au nina shida na hela fulani, basi nikaamua kuingia sokoni. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Nitaingia tu sokoni pale target, setup yangu itakapokuwa imekaa vizuri. Ndio maana huwezi ukaniona labda na post sana profit au kama ni loss, lakini utaona labda kwa wiki labda nimepost mara mbili au mara moja, au hata sometimes wiki nzima unaweza usione nani yangu kabisa hapo. Kwa hiyo kwa sababu ninakuta target nanili yangu haijakaa vizuri, setup yangu haijakaa vizuri, na huwa ikikaa, kwa mfano kama hapa hichi ninachokisubiri, nasubiri hii ikae vizuri, inamaanisha kwamba tutaendelea kupeana update. Kwa hiyo lakini hichi ndio kitu ambacho ninakisubiri. Siku ukiona tu imekaa vizuri, utaona profit nitakazo post humo ndani. Kwa hiyo naweza nisitrade hata wiki nzima, lakini ikikaa vizuri, kwa sababu hii ni daily chart na hii imekuwa ikiconsolidate hivi karibia ni wiki mbili sasa, lakini ndio imenipa hiyo confirmation kwamba bana sasa hivi ni nini kinakuja kutokea. Kwa hiyo naweza nikaongeza nikasema okay, nachora labda na hapa mstari wangu. Ukidrop down kwenye lower time frame, labda lower time frame kuliko hii, ukasema okay, naenda 4 hours.
Unakuta kwenye 4 hours ni kitu hichi ndio kinaendelea. Hai. Yani kama vile imeconsolidate fulani inachezea humu kwenye hii mistari yangu. Kwa hiyo basi nasubiri chart yangu ya nanili ikae vizuri. Hii chart yangu ya daily ikae vizuri. Hii ni pair ya kwanza ambayo naiangalia. Sasa pair nyingine ambayo naangalia ni pair ya GBP JPY. GBP JPY. Kwa tuifungue. This is GBP JPY. Sasa GBP JPY kama nilivyokuambia, unatakiwa kwamba kitu cha kwanza uangalie wanaosoma trend, uangalie patterns ambazo zinajitengeneza. Ndio strategy yangu ya kutrade au ndio namna yangu ambayo mimi na trade. Hakuna hapa kama unavyoona, hakuna indicator yoyote zaidi ya hii RSI. Hii RSI nitaelezea siku nyingine jinsi gani naitumia, lakini kwa sasa hivi naomba tu focus tu kwenye structure tu ya soko. Kwa hiyo ukielewa structure ya soko, basi hata hizo indicator haziwezi kukupa shida. Yaani hautakuwa na haja ya indicator kwa sababu indicator zote ziko nyuma ya muda. Indicator inachokifanya kwa ambao mtu alikuwa ajui, indicator inachokifanya ina convert hizi price inaziconvert kwa namna ambayo hii indicator inataka ili present. Kwa mfano kama ni average, basi ita convert hizi average za price za haya mabadiliko ya price, alafu yenyewe itakuonyesha kwamba hizi average ya price hizi ni hiki, au nyuma price ilifanya kitu hiki, kwa hiyo inaweza mbele ikafanya kitu hiki. Kwa hiyo yani kama inakuonyesha kwamba nyuma kilifanyika hiki, mbele kinaweza kufanyika hiki. Na always ziko nyuma ya price kwa sababu lazima iconvert price ambayo tayari imekwisha tokea. Kwa hiyo unaweza ona namna gani ambayo indicator inaweza ikakuchelewesha. Mtu wa indicator anaweza akaingia kwenye kusell, kwa mfano kama labda ilikuwa ni hii wave akaingia kusell hapa, lakini anayetumia tu structure soko akawa imeingia kusell hata huku juu. Huwezi ukapata zile point, entry point zile nzuri kwa kutumia indicator, lazima tu utachelewa kuingia sokoni. Kwa hiyo indicator huwa situmii mara kwa mara. Sasa kwa hii mimi ninachokisubiri, ipo kwenye downtrend. Ipo kwenye downtrend. Sasa kwa mfumo huu kwamba naweza nikaangalia labda nini nyuma kilitokea hapa, kulikuwa na hichi ki uptrend, alafu baadaye price ikaanza kudrop, imeanza tena kushoot juu. Price ikiwa labda katika mfumo huu au ikitengeneza channel kama hizi, channel ikiwa imetengeneza channel nzuri kama hii, wewe isubiri ikibreak hiyo channel, kwa sababu haiwezi kaendelea kuonyesha hiyo pattern kila siku au hiyo channel kila siku. Ninachokiongelea ni mfano kama huu kwamba price wakati imetengeneza channel ya namna hii hapo channel ya namna hii, mtu anasubiri ibreak ianze kudrop. Sasa hicho kitu ndio kilichokuja kujitokeza ambacho kwa sasa hivi hapa nakiangalia ni kitu namna hii. Hii kwa ambayo tumesoma pattern na ambao nimewafundisha kuhusu pattern wanaelewa, hii tunaita bearish flag. Tunaita bearish flag kwamba price inakuwa ipo kwenye downtrend, lakini inakuwa inajisqueeze juu au ina pull back juu kwa spidi ambayo ni ndogo au kwa momentum ambayo ni ndogo, lakini ikija haiwezi kaendelea kwenda hivyo hivyo, na chances za kwamba kubreak kwenda juu kwa kasi zaidi inakuwa ni ndogo. Sasa sitaki kuangalia chochote hapa zaidi ya kusubiri. Hapa nasubiri nini? Twende labda kwenye time frame ndogo, 4 hours. Unakuta kuna channel kama hii ndio nilioichora kule. Kuna channel ya namna hii, channel ya namna hii. Hapa kitu ambacho ninakisubiri, nasubiri kitu cha namna hii. Price hii kama itaendelea kushoot juu, unaweza ukascalp ukapata some pips, unaweza ukascalp ukapata some pips Sababu ni higher time frame 4 hours. Ni kwenye 4 hours hiki ni ki uptrend kidogo kimejitokeza. Kwa hiyo basi, lakini movement ambayo kubwa mimi naisubiri, sijui huku itaenda mpaka lini au mpaka wapi, lakini what I know ni kwamba hii price itakuja ku break. Sasa naisubiri kipindi ambacho ita break. Pia nitawapa some updates. Inamaanisha kwamba hii price iki break, nachukua confirmation zangu kwamba ni kweli ime break na tunaanza kwenda downtrend. Kwa hiyo nitawapa updates kwenye GBP JPY, Australian dollar na USD. Alafu pair nyingine ambayo ninaiangalia na nimekuwa nikiangalia na nisha trade, nishapata profit tu nyingi hapo, nadhani wiki nzima nimepata profit nyingi USD. Kuna wengine wanasema hawaelewi inafanya nini, lakini mimi naelewa inafanya nini. USD CHF. Mimi hii naielewa inachokifanya. Kuna watu ambao wanasema hawaelewi, hii ipo kwenye uptrend, lakini imekuwa ikienda kwa momentum ya kasi sana kiasi kwamba tunasema what goes up must come back down. Kwa hiyo hii imeenda, lakini imekutana na support moja ambayo ni very strong. I mean ya imekutana na hapa very strong, imekutana kitu kama hiki resistance, inaanza kudrop. Sasa ukiangalia ambacho nilikuwa nakisubiri kwa ule muda mfupi wa nyuma ni kwamba wakati yenyewe ina shoot inaenda hivi, nilijua haiwezi kaenda hivi forever. Yaani haiwezi tu ikawa inapanda hivi forever, itaka break haka resist. Kwa hiyo ilivyo break hapa nilipata some pips. Honestly, nilipata some pips hapa hapa kwenye hichi tu, unaweza kuona ki movement kidogo, lakini ni zaidi ya pips karibia 70 hapa. Kwa hiyo mimi naitakaga pip 10 za uhakika nilikuwa nishazipata. Sasa kitu ambacho nakifanya sasa hivi au ambacho ndo nakisubiri sasa hivi au hata wanaofanya swing ni potential kubwa sana kwao ni kitu kama hiki. Hii bado ipo kwenye uptrend. Ipo kwenye uptrend. Unafanya tu ku connect point zako. Kuchora trend ni very simple. Unafanya connect zile point tu kuanzia 2 na kuendelea ambazo price ina hit sana. Price huwa inapenda kujirudia kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nime connect this one, 2, 3. Hii price imeanza kushoot. Yaani bado ni uptrend lakini kuna possibility ambazo bado za kusell. Japokuwa ni uptrend lakini kuna possibility ambazo pips chache unapata na kuna wanaosubiri movement kubwa. Kwa hiyo hichi kitu ni potential sana kukisubiria. Hii price ndo labda iendelee juu. Haiwezi tu ikawa na shoot hivi ikakaa alafu itoke tu hapa tena iendelee. Inaweza ikafanya hivyo kwa sababu hiki inachokitengeneza sasa hivi inatengeneza kichannel fulani ambazo tunaziita ni kiflag. Ngoja nionyeshe kitu ambacho inatengeneza hapa. Oh, okay. Toa hii hapa, nitoe na huu mstari. Hiki kichannel ndio inachotengeneza sasa hivi. Hakiwezi kikaendelea hivi forever. Tunasema sawa, inaweza ikakidraw ikakitengeneza mpaka huku, lakini haimaanishi hii imehama kuwa downtrend. Usije hata siku moja ukapredict kwamba tumehama kutoka downtrend. Kichwani kwako waza tu bana, hii bado ni uptrend. Kwa hiyo kuna possibility kubwa za hii price kuendelea anytime ika break kuendelea na uptrend. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba ni nanilii, inamaanisha wana scalp hizi pips chache, lakini possibility kubwa ni hii price ku break at some point. Sisemi kwamba tayari imeshakuwa tayari, lakini ikiwa tayari tutapeana update. Lakini hii ni kitu ambayo bado inaendelea kukitengeneza.
Kwa hiyo unaweza ukafuatilia ukaangalia kwenye time frame hata kama ni zote, ukaangalia ni kitu gani ambacho inakifanya. Inafanya kitu kama hiki, hii channel hii. Kwa hiyo imeanza kutengeneza kama ki downtrend fulani hivi, unaona inatengeneza hapa higher high, higher low, high low. Kwa hiyo itakuja itatengeneza kaka high. Kwa hiyo unaweza ukaona scalp along the way, una scalp along the way. Hii ni chart ya 4 hours, na ukiangalia maybe kuanzia hapa chini price iko kwenye 74 mpaka huku juu pips karibia 100. Kwa hiyo vipips kadhaa humu ndani unavipata, pips kadhaa humu ndani unavipata, lakini bear in mind kwamba it can break kuendelea na uptrend. Kwa hiyo chance nzuri ni kwamba ikifika haya maeneo ya chini, wewe scalp kwenda nanili scalp kwa kubuy. Kwa hiyo hizi ndio pair tatu ambazo ninaziangalia hii wiki, si force trade. Kwa hiyo kama kuna mtu labda ana swali, najua kuna vitu vingi sana vya kujifunza na leo kama hivi nipenda tu kuongelea tu chati, sijapenda kuongelea. Najua kuna ambao hawaelewi kabisa forex, kuna wengine ambao ndo bado tunaendelea na training, kuna wengine ambao ndo bado ndo nawaelekeza kuhusu kufanya analysis. Kwa hivyo basi kama kuna mtu ana swali aulize, au kama hapo kuna kialama cha kunyoosha mkono naweza nikakuwa ni mute ukaendelea. Unaweza ukauliza swali kwenye chat ukaandika hapo swali lako, ama unaweza ukanyoosha hapo, kuna sehemu ya kunyoosha mkono, zeni nitakujibu. Turudi kwenye MT4 ambao ndo wengi wanaitumia. Hamna mtu ambaye ana swali lolote? Swali lolote, swali lolote.